Matalo TV. Basi mpenzi mtazamaji wa Matalo TV, mara tena nataka nichukue nafasi ile kuweza kukaribisha katika mitambo uipendayo, mitambo ya Matalo TV. Basi ni matumaini yangu ya kwamba Bwana amekulinda vizuri, neema yake imekutosha, na siku njema ya leo ambayo ametukirimia, basi ana yale mazuri ambayo ametuandalia. Kumbuka mahali hapa ndiyo mahali ambapo unatakiwa jameni uingie pasipokubisha hodi. Ni mahali ambapo jameni chakula kimeandaliwa kikaandalika vizuri, na yako ni kuweza kuingia na ili kuweza kupakuliwa na kushiriki kile chakula na uendeleshe maisha kwa njia iliyo sawa. Na basi kwa heshima tu naomba wote ambao mnatufuata katika mitambo ya Facebook muweze kuwajumulisha wengi, kualika marafiki wa mbali na wa karibu. Jameni, waambieni tuko mitamboni tayari. Wote ambao mnatufuata katika mitandao ya YouTube, hivyo hivyo jameni, waleteni wengi katika mitambo, waambieni jameni tupo. Na wote ambao mnatufuata katika mitandao kama ya LinkedIn, Instagram, Twitter na TikTok, vivyo hivyo kwa heshima tunawaalika katika mitambo muipendayo, mitambo ya Matalo TV. Basi siku njema ya leo kuna kile kizuri ambacho Mungu ametuandalia, na kwa hivyo usiwe mchoyo. Basi eneza habari hizi kwa wengi jameni, waambieni tupo na tupo hapa mahali ili tuweze kukuletea kile ambacho kitafaidi maisha yako. Na basi leo hii tunajiendelesha katika mada ambayo tunayo kuhusu maombi, nguvu za maombi. Na basi najua ya kwamba wale ambao mmefuatilia umeendelea kujengeka na kutiwa nguvu na ujumbe ambao umeendelea kupokea. Na basi pia tunaendelea kumshukuru Mungu sababu amani imeanza kurejea katika nchi, na tunaona Bwana angali anatushikilia, na tuendelee katika maombi sababu yasiyowezekana kwetu jameni, Mungu anayaweza. Na basi nataka niingie sasa katika hali na kusoma neno, kisha baadaye tushashiriki neno la maombi, na kutoka hapo tuchambue neno, na najua ya kwamba mazuri tutapokea siku njema ya leo. Ujumbe wetu tutaupokea kutoka kitabu cha Zaburi ya 88 aya yake ya kwanza hapo hadi 5. 86, that is, Zaburi 86 aya yake ndogo ya kwanza hadi 5 pale, na nitasoma neno hili. Maandiko yasema namna gani? Yasema, E Bwana, utege sikio lako unijibu, maana mimi ni maskini na muhitaji. Unihifadhi nafsi yangu, maana mimi ni mcha Mungu. Wewe uliye Mungu wangu, umuokoe mtumishi wako anayekutumaini. Mstari 3, maandiko inasema, wewe Bwana unifadhili, maana nakulilia wewe mchana kutwa. Uifurahishe nafsi ya mtumishi wako, maana nafsi yangu na kuinulia wewe Bwana. Mstari 5, maandiko yasema, kwa maana wewe Bwana umwema, umekuwa tayari kusamehe na mwingi wa fadhili kwa watu wote wakuitao. Tuombeni pamoja. Baba wetu wa mbinguni, kwa jina lake Yesu Kristo, kwa unyenyekevu tunalipokea neno lako na kuomba unene na maisha yetu wote ambao Bwana umetupatia muda kuweza kulisikiliza neno lako. Basi pamoja na hayo, naomba Bwana unishauri na unihekimishe na unipe usemi, ili nikaweze kuleta wazi ujumbe wako kwa wote ambao Bwana umependezwa usikie siku njema ya leo. Na ni kwa jina lake Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Basi najua popote ulipo umesema amina. Tunakaa katika nyakati ambazo jameni mambo yanayumbayumba sana, nyakati ambazo jameni mengi yanatuendea mlama, na matumaini ya wengi kuvunjika. Na katika hali kama hizi jameni, unakuta ya kwamba wengi tumeingia katika shida na taabu mbalimbali, na saa zingine hatuelewi tunatoka wapi tuingie wapi. Na katika hali hizi za kuchanganyikiwa, nataka niseme kando na hali na mambo ilivyo, jameni, tusisahau kuna mahali pa kukimbilia. Napo mahali pale ni wapi? Ni kwa Mungu huyu awezaye mambo yote. Kumbuka, hali na mambo zitabadilika na zitaendelea kubadilika, ila Mungu tunayemtumaini, Mungu tunayemcha, jameni, habadiliki milele. Maandiko yasema katika kitabu cha Ibrania 13:8 ati Yesu Kristo ndiye yule jana, leo na hata milele. Kwa hivyo wengine wakibadilika, yeye habadiliki. Wengine wakituondoka, yeye hatuhami. Anasema katika Mathayo 28 pale 20, jameni, hakika ni pamoja nanyi hadi mwisho wa dahari. Basi Mungu huyu hatuhami, matatizo yaje yasije, angali yako pamoja nasi. Huyu Mungu hatuondoki kama vile ambavyo marafiki hutuondoka, yeye hubaki nasi kila wakati. Na kwa hivyo usikubalie hata siku moja moyo wako ukaona ugumu ukafikiria Mungu amekuondoka. Moyo wako ukaona kujaribiwa ukafikiria Mungu hayupo tena. Moyo wako ukaingia katika matatizo ukaona kana kwamba Mungu amekuhama. Hali na mambo kama haya hukumba wanadamu kawaida, lakini kando na mambo yale tuna Mungu ambaye jameni ana nguvu za kutisha, ana uwezo usioeleweka kwetu, ana mkono ulio hodari kuokoa, na kwa hivyo tumfanye tegemeo na tumaini katika maisha yetu. Na hapo sasa ndio unaona mtumishi wa Mungu aliyeandika Zaburi hii, Daudi, anakuja kwa ujasiri na kusema maneno haya: E Bwana, utege sikio lako unijibu. Napenda sana vile ambavyo Daudi anamwendea Mungu. Hamwendei Mungu kama mtu kama mtu ambaye anabahatisha Mungu yupo. Anamwendea katika ujasiri na katika imani na kumwambia Bwana, najua una masikio, na wakati huu Bwana naomba ukubalie sikio lako. Bwana, Bwana, utege sikio lako unijibu. Kitu ya kwanza siku ya leo nataka tufahamishane mmoja na mwingine ya kwamba Bwana ana masikio, yeye si kiziwi. Unajua nyakati ambazo tunaishi hizi ni nyakati za teknolojia. Kuna wakati ambapo unakuwa na matumaini makubwa, ukimpigia jirani yako ama rafiki wako wa karibu utampata ili akuokolewe. Lakini sikia vizuri, unapopiga simu ya rununu unasikia mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa, na inavunja moyo sana, sababu ulikuwa na matumaini makubwa kwa yule ambaye unapigia simu ya kwamba ataingilia kati kukusaidia. Lakini kwa Mungu jameni, hakuna wakati ambapo utaenda kwa maombi, utapiga magoti umlilie Mungu, usikie sauti kama za duniani hupo hapa ya kwamba mteja ambaye unayemtafuta sasa hapatikani. Kwa Mungu ni nyakati zote maombi inapokelewa. Na sasa hivi nataka uinue kiwango chako cha imani, uendelee kama huyu Daudi anayesema, Bwana, najua unasikia maombi, lakini leo nipe sikio lako. Kumbe jameni, kuna kukubaliwa kuomba Bwana akupe sikio. Tusiombe tuombe. Kuna mahali inafika sasa unamwambia Bwana, nakushukuru sababu najua unasikia maombi ya wengi, ila siku ya leo mimi nijalie sikio lako unijibu. Kumbe kuna viwango vya maombi jameni. Kuna maombi kawaida, kuna maombi ya furaha, wakati wa furaha, kuna maombi wakati ambapo mambo inakuendea vizuri, lakini pia kuna maombi ambayo ni ya mtu anayeugua. Unaposikia Daudi akisema, Bwana sasa, e Bwana, utege sikio lako unijibu, hii ni ishara ya kwamba kuna mtu ambaye anaumia mahali, kuna mtu ambaye Anatesekea mahali, kuna mtu ambaye ameona hali na masikitiko na maombolezo mahali, na sasa hataki mambo kawaida ya wanadamu, anataka sikio la Bwana lipate kusikia dua lake ama ombi lake. Na kwa hivyo nataka niseme na mtu ambaye ametatizika, mtu ambaye ametatizwa na mambo mengi na hali ambazo hazikubaliani, mtu ambaye ameona hofu, nataka nikwambie unaweza kuinua maombi yako kiwango kingine na umwendee Bwana, umwambie siku njema ya leo, e Bwana, utege sikio lako unijibu. Na nimeendelea kusema na hata kwa kipindi ambacho kimepita ya kwamba Mungu anapokujibu hali zako lazima zibadilike. Na Daudi alielewa mambo haya, alikubana na mambo mengi sana. Amekumbana na mtu kama Goliathi, akaona vile Mungu alimjibu kwa wazi na akampa ushindi. Amekubana na wengine kama simba na dubu, na wakati ambapo alimlilia Mungu, jameni, mambo yakaendelea kubadilika. Kwa hivyo siku njema ya leo nataka tuamini kwa pamoja ya kwamba Mungu anapokupa sikio lake kukujibu, hali zako zitabadilika, maisha yako yatabadilika. Mungu anapokujibu mahali ambapo hamna njia, njia itapatikana. Mahali ambapo kuna kuomboleza, furaha na amani itarejea. Mahali ambapo matumaini yamevunjika, basi kuna kuwa tena na matumaini. Na kwa hivyo usichoke na Mungu, endelea kushikilia, na Mungu huyu awezaye kutenda mambo yote atakushirikisha matendo yake ambayo hayafanani na matendo ya miungu mingine duniani kule. Na basi hajakoma hapo mwandishi huyu anasema namna gani? Maana mimi ni maskini na muhitaji. I am poor and needy. I am poor and needy. Sasa sikia, kumbe jameni, maskini ana nafasi ya kumwitia Mungu. Daudi anasema sasa, Bwana, unaponitazama, unaponijibu, kumbuka mimi ni maskini na muhitaji. In other words, I'm poor and needy. Kumbe wapendwa, chochote ambacho tunakipitia si kigeni mbele za Mungu. Kile ambacho tunakipitia Bwana anakielewa, ila nataka tumwendee kwa imani. Wewe ambao umepungukiwa sana, wewe ambaye ni mhitaji sana, siku ya leo nataka tuamini kwa pamoja ya kwamba tumwendee Bwana, tuombe sikio lake lisikie maombi yetu, lisikie maombi yetu na tujibiwe. Sio tu kusikia. Kumbuka kuna kusikia na hali zinaishia hapo, lakini sasa ni tupewe sikio na pia tujibiwe. Kwa hivyo katika kuhitaji kwako usiombe tu Mungu asikie maombi, bali omba na tena akujibu. Katika hali na unyonge wako usiombe tu Mungu asikie maombi, omba Mungu akupe sikio lake na akujibu katika huo unyonge, katika huo udhaifu. Sababu sio tu kuomba peke yake, tunatakiwa tujue tuna Mungu asikiaye maombi na Mungu ajibiaye maombi, ila lazima kuwe na mtu mwenye hekima ya hali ya juu sana kutofautisha hali, sababu kuna wale tu tunaomba Bwana asikie maombi, ila kuwa kama Daudi, Bwana nipe sikio lako na unijibu. Bwana mimi ni maskini, naomba Bwana unishughulikie. Usikiapo maombi yangu Bwana, ingilia kati umaskini wangu, uniondoe katika umaskini, uniondoe katika ufukara. Bwana nibadilishie maisha. Unapolisikia ama unaposikia Bwana wa majeshi maombi yangu, Bwana badilisha hali zangu. Mimi ni maskini, nibadilishie hali Bwana, na unipe sasa maisha mengine yasiyo ya umasikini. Mimi ni mhitaji Bwana, Bwana niondolee hali na kuhitaji, unipe kile ambacho Bwana kinasababisha kuhitaji ndani yangu.
Na ndiposa hapo unaona Zaburi ya 23 mstari wa kwanza, maandiko yanasema namna gani? Daudi huyu tena, maandiko inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. In other words, wewe maskini utakapopewa sikio na Bwana, jameni, mwambie kujibu na atakupa chochote kile ambacho kimesababisha umasikini katika maisha yako. Kama wewe unahitaji, basi unapoomba sikio la Bwana upewe na ujibiwe, basi kile ambacho kilisababisha kuhitaji kwako Bwana atakushughulikia. Napenda sana kile ambacho Daudi anasema, E Bwana, utege sikio lako unijibu. E Bwana, utege sikio lako unijibu. Na anaendelea kusema, maana mimi ni maskini na muhitaji. Maana mimi ni maskini na muhitaji. Basi hakukoma hapo mwandishi wa Zaburi hii. Maandiko inasema, unihifadhi nafsi yangu, maana mimi ni mcha Mungu. Huyu ni mtu sasa anaonyesha wazi wa maneno hapa ya kwamba ako katika hatari, ako katika kuzama, lakini Bwana, sababu umekubali kunipa sikio lako na utanijibu hata wakati huu ambapo nafsi yangu wanawinda nafsi yangu, Bwana ihifadhi nafsi yangu, Bwana iokoe nafsi yangu. Wakati kama huu ninaponena, kuna watu ambao wamepangiwa mipango na shetani, kuna watu ambao wamepangiwa mipango mibaya na waovu wa dunia hii, kuna watu ambao wamewekewa mitego ya kuwanasa na waingizwe katika mambo mabaya, lakini tunataka tukubaliane pamoja na wewe ya kwamba Bwana atahifadhi nafsi yako na atahifadhi pia nafsi yangu ili niendelee na maisha. Unaposikia Daudi akiomba uhifadhi nafsi yangu sababu mimi ni mcha Mungu, inamaanisha adui wengi wamemfuata, wanatafuta maisha yake kuyaangamiza, ila alijua ya kwamba Bwana atakapompa sikio lake na amjibu, hata wale ambao walikuwa wanatamani kuangamiza maisha yake hawatamuona, wale walitamani kumtenda mabaya hawatamuona. Naomba siku ya leo Bwana ahifadhi familia yako. Naomba siku ya leo Bwana ahifadhi kazi ya mikono yako. Naomba siku ya leo Bwana ahifadhi huduma yako. Naomba siku ya leo Bwana ahifadhi ndoa yako, na zaidi Bwana ahifadhi nafsi yako isije ikaangamizwa. Sababu gani? Wewe ni mcha Mungu. Mambo haya ni matamu ajabu jameni. Maandiko inaendelea kusema namna gani? Wewe uliye Mungu wangu, umuokoe mtumishi wako anayekutumaini. Wewe uliye Mungu wangu. Basi swali la kwanza ni hili: je, unaweza kuwa na ujasiri kumuita Mungu Mungu wako? Unajua, mara kwa mara watu wengi humkimbilia Mungu wakati wa shida na wakati wa dhiki na wakati wa kuona unyonge na hatari. Ndio wakati unasikia kila mtu anakimbia kwa Mungu, lakini Daudi hakimbii kwa Mungu wakati tu wa matatizo. Maandiko inatufahamisha vizuri ya kwamba Daudi alikuwa amemfanya Mungu Mungu wake. Sijui kama wewe umemfanya Mungu kuwa Mungu wako nyakati zote, ama unampenda Mungu na kumkimbilia Mungu nyakati za hatari na za nyakati za kuhitaji, ila Mungu anapokutunukia unamhama Mungu. Basi sikia vizuri, kama wewe ni mtu wa aina hiyo, lazima ukubali kubadilika na kubadilisha hali zako na imani yako wewe, ili ukamfanye Mungu Mungu wako nyakati zote. Wakati wa furaha awe Mungu wako, wakati wa kilio awe Mungu wako, wakati wa kuhitaji awe Mungu wako, wakati wa sifa awe Mungu wako, wakati wa kuabudu awe Mungu wako, usiku na mchana awe Mungu wako. Na ndiposa unaona Daudi ana ujasiri wa kusimama na kusema, wewe uliye Mungu wangu. Wewe mama mfanye Mungu Mungu wako nyakati zote. Wewe kiongozi unayenitazama, mfanye Mungu Mungu wako siku zote, sio wakati ambapo unamhitaji, wakati wa kuhitaji kwako. Lazima hapa tuelezane ukweli. Kama Mungu atatembea na wewe, ni lazima ujue Mungu huyu ni Mungu wako nyakati zote, sio siku moja Sio siku mbili, sio wiki tatu, ni Mungu wako nyakati zote, hata wakati ambapo hali hazieleweki, hata wakati mambo imekuendea mlama, wacha abaki Mungu wako nyakati zote. Na ukitembea njia hiyo, Mungu huyu atakutetea na Mungu huyu atajulikana katika maisha yako. Kwa hivyo nataka niseme na mtu siku ya leo, usiwe na Mungu wa kubahatisha, uwe na Mungu wako nyakati zote. Na inaendelea kusema sasa sababu umekuwa Mungu wangu, halo, aha, wewe Bwana, aha, sababu umekuwa Mungu wangu, umuokoe mtumishi wako anayekutumaini. Kumbe Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa, na maandiko inatufahamisha vizuri jameni, katika kitabu cha Zaburi ya 68 pale jameni, na ningetaka tuangalie mstari wa 20, maandiko inasema namna gani? Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Sikia vizuri, Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Kumbe jameni, anaposema Daudi, wewe uliye Mungu wangu umuokoe mtumishi wako anayekutumaini. Kumbe Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana Mungu wetu. Sikia vizuri mpendwa, wewe ambao unanifuatilia, ni ya kwamba Mungu ajapo kukuokoa atatengeneza njia ya kuokoka ama ya kukuokoa kutokana na kile ambacho kimekufuata. Ajapo Bwana kukuokoa jameni, atakuokoa na kile ambacho kimekusumbua kwa muda mrefu, atakuokoa na kile ambacho kinasababisha kuangamia kwa watu, atakuokoa na hali zote ambazo hazipendezi, na atatengeneza njia ya kutoka mautini. Kwa hivyo nataka nikutangazie, tuna Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini zina Yehova Mungu wetu huyu. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Kumbuka nasema naongea habari za nguvu za maombi, usisahau na jambo hilo. Naongea kuhusu nguvu za maombi, nguvu za maombi ndiyo hiyo. Sasa twende mbele kidogo. Kama unamtumaini Bwana, basi jameni, hautavunjika moyo. Kama unamtumaini Bwana, jameni, Bwana atakujibu kwa wazi. Kama unamtumaini Bwana, hata kama giza imekuzidi, basi Mungu ataleta nuru katika maisha yako. Kama unamtumaini Bwana kwa jambo lolote ambalo umehusika wakati huu, Bwana ataleta hali na mabadiliko katika maisha yako, sababu anapokuokoa ni ishara na maana ya kwamba hali zimebadilika. Kuokolewa tu sio kutaja maneno hapa. Kuokolewa hapa ni kubadilishiwa hali na maisha yako na kubadilishiwa mambo yote ambayo yalikuwa yanakuandama na kupewa ukurasa mpya ambao utautembelea na kuona amani na furaha. Na basi hakukoma hapo mwandishi huyu, wewe Bwana unifadhili, maana na kulilia wewe mchana kutwa. E Bwana unifadhili, maana na kulilia wewe mchana kutwa. Maandiko yasema fadhili zake ni za milele. Napenda hivi, upendo wake ni wa milele. Na kama ni Bwana atakufadhili, jameni, nataka usikie, mahali popote fadhili za Bwana zipo, mahali pale ndipo uponyaji upo. Mahali ambapo fadhili za Bwana zipo, mahali pale ndipo amani ipo. Mahali popote fadhili za Bwana zipo, mahali pale ndipo ulinzi upo. Mahali popote fadhili za Bwana zipo, mahali pale kuna kumwabudu Bwana, kuna kumsifu Bwana kwa ajili ya matendo yake ambaye anashirikishwa wale anaowafadhili. Basi hayo usiwahi kusahau milele. Na sasa maandiko inasema namna gani? Inasema, wewe Bwana unifadhili, maana na kuinulia na kulilia wewe mchana kutwa. Kumbe wote ambao wanalia kwa Mungu jameni, si bure.
Na nimesema kuanzia siku ya jana, usichoke na maombi. Wengine wakichoka na maombi, jameni, wewe usichoke na maombi. Wengine wakikataa kuomba, wewe usikatae kuomba. Sababu gani? Wote wanaomlilia Bwana mchana kutwa huona fadhili zake. Kwa hivyo maombi yako haijaingia kwa dustbin, imefika mahali ambapo ni mahali pasawa, mahali pazuri, na utajibiwa kwa wazi. Endelea kwa maombi na usichoke. Ila tu kitu moja ningetaka niseme kabla sijaingia katika mstari unaofuata ni ya kwamba maombi ina upinzani wa hali ya juu. Shetani hupinga sana maombi. Hata akili zako na mwili wako zitakupinga katika maombi. Lazima uwe mjasiri na moyo ulio hodari ili ukaweze kuinuka zaidi ya hali na mambo yote yanayosababisha upinzani katika maombi ili ukaweze kuomba. Basi tutoke hapo. Maandiko inasema uifurahishe nafsi ya mtumishi wako. Kumbe jameni, furaha yetu haitokani na kula kiki ama kunywa kile. Furaha yetu wote ambao tunamcha Mungu inatoka kwa Mungu. Na tunaipata kwa njia ipi? Tunaipata wakati ambapo tumepiga magoti na kuomba Mungu aifurahishe ama afurahishe nafsi zetu. Sikia, kama wewe ni mtumishi wa Mungu popote ulipo, jua mambo haya. Furaha yako haitatokana na mengine haya ama yale. Furaha yako itapatikana tu wakati ambapo utapiga magoti na kumwambia Bwana, ifurahishe nafsi ya mtumishi wako. Kwa hivyo furaha yetu haitokani na kile ama kingine kile. Furaha yetu inatokana na Mungu tunayemcha, Mungu tunayemlilia. Tunapomuitisha hiyo furaha afurahishe nafsi zetu, nataka nikwambie, hata kama ulikuwa unalia utacheka, hata kama ulikuwa unaomboleza utacheka, hata kama hali ni nzito kwa njia ipi utacheka. Na ndio unaona Nehemia alipojua ni Mungu anayewapa walio wake furaha, basi akasema namna gani? Na furaha ya Mungu ndiyo nguvu zetu. Kwa hivyo furaha yake, mioyo yetu inapofurahishwa na Mungu, basi tunapata nguvu za kuendelea. Furaha hiyo ya Mungu inapoachiliwa katika nafsi zetu, tunaweza kusimama tena na kukiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Hiyo furaha ikijaa katika mioyo yetu, jameni, hatunyamazi tena. Tunawaambia walimwengu na tunauambia ulimwengu ya kwamba Mungu ni mwema nyakati zote, na tunatangaza habari hizi pasipo kukoma. Basi nisikie vizuri ninapoenda kutamatisha, maandiko inasema namna gani? Maana nafsi yangu na kuinulia wewe Bwana. Ndiyo hiyo, maana nafsi yangu na kuinulia ewe Bwana. Mstari wa 5 maandiko inasema namna gani? Kwa maana wewe Bwana umwema. Sikia, Mungu tunaye muita na Mungu ambaye tunamlilia katika maombi si dhalimu jameni. Si Mungu wa matisho huyu, si Mungu wa kuua huyu, ni Mungu aliye mwema. Hapo napenda sana Mungu ambaye tunadili naye ni Mungu mwema, ni Mungu ambaye amekamilika na amenyoka katika matendo na njia zake zote. Yeye ni Mungu wa haki zote, ni Mungu wa fadhili zote, ni Mungu atupendaye. Kwa hivyo Mungu huyu ni Mungu mwema. Sasa sikia vizuri, umekuwa tayari kusamehe. Kumbe hata mtu ambaye amekosa, kumbe hata Mungu, mtu ambaye ameangukia kwenye dhambi, anapomrejea Bwana, Bwana yu tayari sana kusamehe. Kwa hivyo najua naongea na watu ambao mlikuwa mmependa Mungu ila mkabackslide, mwingine mkapenda Mungu ila dhambi ikawaingilia kati na mkashindwa na kuendelea. Mmekuwa mmependa Bwana ila sababu ya hali na mambo vile yalivyo, mioyo yenu imekumbwa na hali na mambo yasiyo Ikafanyika ya kwamba hampendi Mungu tena. Naomba siku ya leo usikie Bwana yu tayari sana kusamehe. Muendee Bwana kimaombi na umwambie Bwana nisamehe, sababu nimepotoka kutoka kwa njia zako, nimekuondoka, nimekuhama Mungu, nimekuwa na miungu mingine, naomba unisamehe. Bwana yu tayari sana kusamehe na ni mwingi wa fadhili. Pia anapokusamehe anakupenda na kukujali. Ni mwingi wa fadhili, akikusamehe dhambi na maovu na makosa yako, anakupenda na anakutendea mazuri. Na basi usisahau na mambo hayo. Na mwandishi anamalizia kwa kusema kwa kuwa watu wote, na ni mwingi wa fadhili kwa watu wote wakuitao. Kwa watu wote wakuitao. Hapa haangalii kabila, haangalii elimu zetu, haangalii kile, haangalii hapa na kwinginepo. Akiona wote wamuitao, Bwana atawafadhili, Bwana atawasamehe na Bwana atawarejeshea kile ambacho shetani amewapokonya, kile ambacho shetani ameharibu, kile ambacho shetani ameua. Mungu anapokusamehe na kukufadhili, jameni, anakufaidi katika hali na mambo yote. Na kwa hivyo usife moyo tena, shikilia imani na Mungu huyu atatembea pamoja nawe. Basi nataka tushiriki neno la ombi, sababu sasa umesikia kile ambacho maombi inaweza kufanya, na sasa nataka tuamini kwa pamoja ili Bwana atutetee, Bwana ashiriki shida zetu, kuhitaji kwetu, Bwana ashiriki umaskini wetu na atubadilishie hali hizi. Baba wetu wa mbinguni, kwa jina lake Yesu Kristo, mara tena nasema ni asante sababu ya neno lako ambalo limetujilia kila mmoja wetu wote ambao tunatazama runinga Mataro TV. Naomba Baba wetu ufuatilie neno lako kuliweka wazi kwa kila nafsi, wote ambao watalishikilia na kuliamini, na zaidi Bwana kuwatendea kama vile ambavyo wamekuomba. Naomba ushiriki maisha ya mama yule, ushiriki maisha ya mzee yule, ushiriki maisha ya msichana yule na kijana yule, na hata mtoto ambaye ametegea ujumbe huu. Bwana, shiriki maisha yao na uwaonyeshe wewe ni Mungu wa fadhili na ni Mungu anayerehemu, ni Mungu ambaye anasamehe, ni Mungu ambaye anabadilishia watu hali na maisha yao, ni Mungu wa maskini na wahitaji wale. Bwana, shiriki kulingana na viwango mbalimbali vya kuhitaji katika maisha ya wanadamu, na uendelee kuwajibu kwa wazi, sababu mambo yasiyowezekana kwetu Bwana yanawezekana kwako. Na kushukuru sababu tayari mkono wako umenyoshwa kwa watu wako na utawainua katika hali na mambo mbalimbali. Asante Bwana kwa kutupenda na kwa kutujali na kwa kusikia ndua na maombezi yetu, na ni kwa jina safi lake Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Najua mahali popote ulipo umesema amina. Basi kabla sijatamatisha, basi nataka nikuletee ujumbe huu. Tuna maji ambayo inaitwa Empire Water, maji ambayo hailinganishwi na maji mengine. Ni maji safi haya, ni maji ambayo imeundwa ikaundika vizuri, maji ambayo imetengenezwa kwa njia ya utaalamu wa hali ya juu. Na basi maji haya jameni, yanatakiwa yawe kwa nyumba yako, yawe katika hoteli yako, katika biashara yako, katika kanisa lako, katika kila sehemu ya maisha yako. Kuwa na maji ya Empire katika gari lako. Nataka nikuhakikishie, unywapo maji haya jameni, utaona utamu na utaondoa kiu sawa sawa. Kwa hivyo ukitaka kuagiza maji haya, kuna namba utaona kwa runinga, na hiyo namba itakuelekeza mahali ambapo utahudumiwa vizuri. Kwa hivyo tunywe maji. Maji ni afya, maji ni uhai, na naamini ya kwamba mambo yatakuwa mazuri. Basi nataka turejee upande ule mwingine wa studio ili tukaweze kupokezwa kibao ambacho kitaendelea kutufurahisha, kibao ambacho kitaendelea jameni kuleta hali ya kusikia vizuri katika roho.
Ngai wakwa.
Goshen Records. Ndarigicĩirio nĩ mĩgeto ya gĩkuũ, nayo mĩiyũro ya wanangi ĩkandwanda.
Yakwa ngoma yethiũrĩrĩire, ngĩigua mũgambo wĩ hekarũ-inĩ yaku, kĩrĩro